Naitwa Hamadi Haji Juma. Mimi natokea kisiwani Pemba, ndiko nilikokuwa nikiishi. Niliondoka Pemba nikaja hapa katika mazingira magumu, si malaini, katika mazingira magumu sana na familia yangu yote. Kwa nilikuwa sina uwezo wa kuja hapa, ule uwezo tu wa kuja nilikuwa sina, lakini Mungu kanisaidia, kaondoka kutoka na mitihani niliyopata na nini na nini, kwa hiyo nikaja zangu hapa. Kwa hiyo hapa naishi katika mazingira magumu, na huko ninakotoka nilitoka katika mazingira magumu, sijapata msaada aina yoyote. Hapa ninapofikia, hapa mnaponiona naishi, lakini naishi ndani ya nyumba ya kukodi, nyumba si yangu, na nikiwa nina watoto kama ninavyokueleza wasiopungua 11 wanangu wa kuwazaa mwenyewe binafsi. Hakuna mtu mmoja ambaye alinisaidia kulea, kulisha, kuvisha, kusomesha, kila kitu najihuduma mimi mwenyewe. Watoto hao wote nao mimi mwenyewe, wengine washaoa, wengine washaolewa, lakini mimi ndio huduma zote, kila kitu. Mpaka kufikia hapa sijapata msaada aina yoyote wa kuweza kunisaidia kwa kweli. Yaani mimi nihangaike katika maisha yangu, niende huku nifanye hivi, hata jioni siku nyingine napata kilo yangu moja, kilo mbili ya kula na wanangu basi. Anayekwenda kusoma enda kusoma, tegemeo mie, anayekula, kuvisha, huduma zote kwa kweli mie, lakini sijapata msaada angalau wowote. Hapa naishi katika nyumba ya kukodi, sijui kimaliza kodi mazingira yatakuwaje kwa kweli. Unajua tena nyumba za kukodi. Kwa hiyo nisikufiche, mazingira nilionayo mimi ni magumu sana, yaani nahitaji msaada. Niliishi katika mazingira magumu toka ninapotoka, ninapofahamu na akili yangu, mazingira yangu ninayoishi ya magumu. Kwanza sina kazi ya maalumu ya kufanya ambayo nategemea, ila nababaisha tu. Siku nyingine naweza kwenda baharini, siku nyingine naweza kwenda hiku, siku nyingine kafanya hivi, lakini ile kazi kirasmi ni kwamba nikiamka breakfast nina kazi gani sitegemei hivi. Baharini siku nyingine nataka, siku nyingine haitaki. Nikija sina kitu, mfanye hili na hili, alimradi siwezi kutulia kwa sababu gani? Nina ulezi. Kwa hiyo nitakachokipata pale najua ndio riziki yangu. Na wazazi wangu walikufa kwa miaka mingi tena. Kwa hiyo nikaishi na kaka zangu pale, lakini kila mmoja anaishi kivyake vyake anavyojua. Kawa maarifa yangu bado yake madogo, na wengine wakawa hawanielekezi vizuri. Lakini kuna kakaangu mmoja mkubwa ndiye ambaye kidogo alikuwa yeye, yani tuko pamoja. Hata hapa nilipokuja akanielekeza maarifa, fanya hivi na nini, akanisaidia maarifa, nashukuru huyo, nashukuru alhamdulillah. Lakini wengine wote sikupata mawazo yao mazuri ya kunielekeza kimaarifa, na bado nilikuwa sijakuwa, kwa sababu mtu akiwa mdogo anahitaji aelekezwe, anahitaji kusaidiwa. Sijapata misaada aina yoyote ya kuweza kunisaidia, na nina watoto 11 na wote wanitegemea mimi. Hapa kirasmi nilifikia juu hapo, kwa sababu kuna mwanangu aliolewa hapo juu Kikungwi ya sapa, na mwanangu aliolewa kule. Nilipotoka kule nikafikia pale. Kwa pale nikaishi kama miezi hii mitatu tu. Walipotokea miezi mitatu nikaona si vyema kwa ukweli kuishi pale, kwa sababu pale nyumbani kwa mwanangu. Kaondoka pale kaja sehemu hii. Kwa hiyo nikapokewa hapa, nikafikiria yule ndo mwenyeji wangu kwa hapa nilipo. Yule Bahati ndo mwenyeji wangu, ndio kaniweka hapa kwa sababu hii nyumba ni yako. Kwa family kuna dada yangu, kuna kaka zangu, lakini ambaye tuwasiliana hasa katika maisha yangu ninayoishi ni huyu mmoja tu. Huyo mkubwa ndio ambaye anijua hasa kama ni kasem fulani. Lakini wanaobakia wote hawanijui, hata hapa nilipo hawanijui kwamba labda ndugu yetu kaondoka, lakini yuko sehemu fulani. Kwa sababu zao tu wenye wao. Sikumbuki chochote, lakini wao tu kwa kuchukia. Pengine unaweza kumchukia mtu na ikawa humpendi, inawezekana wanichukia tu, lakini sababu ya kutaka kujua kwamba nini chanzo cha kunichukia hawawezi kujibu. Mimi najua wote ni kaka zangu atakaye haya, lakini nawatambua wote, wote nawatambua. Siwezi kuchanganywa kwa sababu dunia ilivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na uono wake na kila mmoja anakuwa na akili yake. Kwa hiyo unaweza kutaka kuwavuta wenzako ili muwe kitu kimoja, lakini ukashindwa kutokana na hali zao. Nachowashauri ni kukaa pahali pamoja, kuendeleza maisha bila kugombana, kwa sababu kuna watu ambao wanawasubutu kuambia na wengine ndio kama hivyo wasikivu. Kwa hiyo ukiona matatizo unatakikana uyasimamie ili uwaelekeze watu vizuri, watoke katika majanga mabaya kabisa. Nataka Mungu awajalie watusaidie sisi ambao hatuna uwezo, watu wa chini.
Watusaidie, serikali yatusaidia mambo mbalimbali. Kwa hiyo serikali inajua kila kitu. Kwa hiyo ukitaja serikali, serikali hiyo wenyewe inajua kwamba kuna hawa chini ambao wahitaji msaada kwetu. Serikali yafanye kazi zake kwa umakini, yatusaidia. Kuna mambo tele yatusaidia sisi. Jiendeleze.